Naam, mtazamaji, kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga amewalaumu vikali maafisa wa usalama ambao waliweza kusababisha gari lake liweza kuvunjwa vioo. Kulingana na Raila Amolo Odinga, anasema kwamba siku ya leo wao kama wanaazimio la Umoja hawajakuwa na makosa wakati ambapo wameweza kuvamiwa na maafisa wa usalama, ambapo maafisa wa usalama wameweza kuwarushia vitoza machozi. Kulingana na Raila Amolo Odinga, amewakashifu vikali maafisa wa usalama akisema kwamba wametumia vitoza machozi kupita kiasi ama wametumia nguvu kupita kiasi ili kuweza kuwashambulia wanaazimio la Umoja wakati ambapo walikuwa wanaandamana katika jiji la Nairobi. Kulingana na Raila Amolo Odinga anasema kwamba wao kama wanaazimio la Umoja hakuna kosa ambalo walikuwa wanafanya, ambalo walikuwa tu wanafanya maandamano ya amani. Na ikumbuke kwamba hii leo kumekuwepo na makabiliano mabaya ama makabiliano makali baina ya muungano wa Azimio la Umoja na wale ambao ni maafisa wa polisi, ambapo imebidi maafisa waweze kutumia vitoza machozi ili kuweza kumtawanya ama kutawanya muungano wa Azimio la Umoja usiingie katikati mwa jiji la Nairobi. Lakini amini usiamini, Raila Amolo Odinga walijaribu hadi wakafika katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo Raila alifika na hata kuweza kuwahutubia wananchi eneo hilo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Raila amedai kwamba gari lake lilijifyatuliwa risasi na vile vile magari ambayo alikuwa anasafiria yaliweza kupigwa na vioo vikaweza kuvunjwa vunjwa na maafisa wa usalama. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini kuhusiana na taarifa hii, na kama hujaweza kusubscribe naomba uweze kusubscribe.